They must be able to tender an apology to Kenya.
Naudhi bana.
Madam President anafaa ajitokelezee Samia Suluhu na apologize to Kenyans.
Serikali imenyamaza tu.
Wakenya wazidi kutoa hisia zao kutokana na maafa yaliyofanyika kule Tanzania kwa Mkenya Bonface Mwangi pamoja na mwanaharakati mwingine kutoka Uganda Agather. Wasema kuwa kama Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kutoa msamaha na kukubali kuwa majeshi yake yaliweza kutenda maafa, basi watakwenda katika nchi ya Tanzania na kufanya maafa vile vile walivyowafanyia wanaharakati wao wawili.
Tanzanians, whatsoever you did to Bonface Mwangi, we are coming for you. This time round, hatutaki amani tena. We don't want peace. We are coming for you.
Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa ufu. Huku nakupuliza ufu. Lakini ukinipara nitakuparura.
Hata kama ni 3 years nimekumark, ni mimi na wewe. We go back to the drawing board, we restructure, we come back.
We conquer. Yeah.
Kamanda wa polisi Jumanne Muliro aweza kupinga mashtaka hayo kuwa Bonface Mwangi na Agather waliweza kutendewa unyama.
Kamanda wa polisi jijini Dar es Salaam, Tanzania, Jumanne Muliro amekanusha madai ya wanaharakati Bonface Mwangi na Agather Atuhaire kwamba waliteswa mikononi mwa maafisa wa polisi nchini humo baada ya kukamatwa na maafisa wa idara ya uhamiaji. Jumanne anadai kwamba wanaharakati hao wangejiwasilisha katika idara ya polisi ili uchunguzi ufanyike, akionekana kupinga kwamba wawili hao walidhulumiwa.
So, it's high time pia vile vile pia wale maafisa pia ambao walitekeleza pia unyama kama huu pia wanafaa pia wao pia wachukuliwe hatua upendo Tanzania.
Na hii ujinga yangu mimi, unajua pa Kenya mimi ni mjinga kuliko kila mtu. But nikienda Tanzania mimi ni mtu mrefu kuliko kila mtu. Are you getting me right?
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Kenyan Inside Politics. Kumbuka kama bado hujaweza kufinya subscribe na kufinya alama ya kengele, basi fanya hivyo ili tunapoweka habari zetu uwe wa kwanza kuzipokea. Ningependa uweze kutazama video zifuatazo kisha uniambie maoni yako ni yapi.
Wakati niliona rafiki yangu huyo Bonface Mwangi, kijana chipukizi kabisa, nilipomwona akiongea katika televisheni, katika mtandaoni, kusema kweli hata mimi nililia. Hauwezi fanyia kijana wenye wamekuja, hawakuwa na bunduki, hawakuwa na jambo lolote, walikuja because they are part of the civil society, lakini kufanyia unyama and then you do the unnatural thing. Yani kusema kwamba hakukuwa na punishment nyingine. Mbona kuna wenye walirudishwa wakapandishwa ndege wakarudishwa?
Sijui kama ulisikiza mmoja wa mbunge wa kule, na alikuwa amevaa mpaka hijab, mwanamke kama mimi, na akasema kwamba hata wangerudishwa na oxygen.
It is, hiyo ni pride, hiyo ni kiburi, hiyo ni kiburi, hiyo si uongozi, hiyo it is not a good neighborliness. Na ningetaka niseme kweli kama kiongozi wa taifa hili kwamba Watanzania owe Kenyans an apology, kwa sababu kufanya unyama kama huyo kwa mtu mwenye hakuna chochote alifanya, alitembea hilo nchi in support of those who are in opposition. I think pia tuna appreciate Kenya on the level of democracy, sisi tumeenda, lakini I still feel they must be able to tender an apology to Kenya.
Watanzania ndugu zangu, sikuwajua hivi.
Ndio.
Sikuwa nawajua hivi. Sikuwa najua kwamba siku moja nitakaa katika radio station namna hii nikimuona mwenzangu mwanamme akiwa anabubujikwa na machozi kwa sababu ya visa na visanga ambavyo mwenyewe anaeleza bayana kwamba alifanyiwa akiwa Tanzania. I never thought a day like this would come. I never thought. One of the saddest story, nikwambia ukweli Mwashumbe, nimeangalia video ya Bonface Mwangi akijieleza ukweli wa Mungu, siku manage kumaliza. I have not managed to even finish the video.
It is sad.
It is very sad.
It is sad seeing mtu mkubwa kama yule akilia kwa sababu ya vitendo yeye mwenyewe akivielezea.
Yaani bwana ya mtu, baba ya watoto, mwanaharakati anayetambulika katika taifa la Kenya, anakosewa heshima na kudunishwa na kubakwa, Mwashumbe.
Okay. That's so bad.
Na kubakwa.
Kufungwa
Maanake ule ni ubakaji ule. Ule ni ubakaji ule.
ni ulawiti.
Ule ni ulawiti ule.
Ule ni ulawiti kabisa. Doing that to a fellow man, that is ulawiti.
I never thought itawahi kufika siku kama hii ya leo. Sijui. I don't know what the government is going to do about it.
Okay.
Because I feel like the government needs to do something about it.
Exactly. Yes, yes.
Nahisi kama serikali yetu inahitaji kufanya kitu.
Ndio.
Mkenya mwenzetu hakutendewa vyema.
Na nahisi ya kwamba pia serikali pia ya Tanzania pia it is high time they need to apologize.
They need to apologize, Mwashumbe.
The way the president apologized to them, it is high time Madam President anafaa jitokelezee Samia Suluhu na apologize to Kenyans.
They should apologize. She needs to apologize.
So, na it's high time pia vile vile pia wale maafisa pia ambao walitekeleza pia unyama kama huu pia wanafaa pia wao pia wachukuliwe hatua upendo Tanzania.
Naam. Naam. Inaniuma sana. Katika What's Trending asubuhi hii ya leo inaniuma sana sana sana. Very sad story. Nataka niseme pole sana kwa Boniface Mwangi, pole sana kwa Agatha Atuhaire kutoka Uganda. Poleni sana kwa masaibu ambayo mliyapata kule mikononi mwa wale ambao wanaitwa maafisa wa Tanzania.
Poleni.
I'm very sorry.
Poleni sana.
That's what's trending this morning.
Kwa mpigo.
Ule mama.
Anaitwa Mariam.
Suluhu anaitwa Miriam.
Kuna Miriam mwingine ule member of parliament kule TZ amesema ati they can't, TZ can't really learn something from Kenya.
Amefanya nini?
Kenya wana vitu, wako na vitu vingi kushinda Kenya.
Wewe nikwambie huyo Miriam hana hata ana bwana. Aliachwa last week, alikuwa ameolewa na Mkenya mwingine hapa Mjaluo, aliwachwa sababu ya hiyo ujinga yake. Unaona? Miriam ni mama mwenye ajui kuvaa. Sepana. Sasa unaweza compare Miriam na Martha Karua. Compare Martha Karua akitembea ndesi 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 na Miriam. Watanzania wa China sisi tunajua Watanzania walimu wenye wanafunza Tanzania tunafunza hapa Kenya. Kama mtu mjinga kama mimi nimekaa na mwalimu wa Tanzania nafunza lecturer. Sasa huyo lecturer atakuwa lecturer gani? Mtu mjinga kama mimi wa mwisho hapa Kenya. Mimi na hii ujinga yangu mimi unajua hapa Kenya mimi ni mjinga kuliko kila mtu. But nikienda Tanzania mimi ni mtu mrefu kuliko kila mtu. Are you getting me right?
Tukimalizia hii story, serikali ya Kenya
Tanzania. Mimi naongelea serikali ya Tanzania.
ingilieni kati, mu find out hii issue ilitokea ukweli, na kama ni ukweli, ni steps gani ambazo mtachukua vitu kama hivi visitokee kwa activist wetu?
Watu wa Tanzania.
Mkenya anafanywaje hivyo katika nchi nyingine? Anafanywaje hivyo Mkenya?
Na Wakenya wamesema nini?
Mkenya anafanywaje hivyo katika nchi nyingine? Wakenya si wamewasha nare huko ninio
Gova, wachana na Wakenya.
katika mitandao.
Gova sasa ya Kenya, gova ya Kenya.
Gova ya Kenya sijasikia ikizungumza, iko katika gazeti la kitu ambayo inauma, gazeti la Daily Nation wameandika ndugu yangu, ndio hii.
How grade 9 Oh.
Ndio hii. Wachana na story ya grade. Wachana na grade 9. Soma hapa, soma, soma hapa, soma hapa.
Nimewacha. Nisome na Kizungu ama na Kiswahili?
Soma tu na Kizungu.
Tears as activists recount torture in Tanzania detention.
Jamaa alikuwa analia akielezea, yani machozi, wakati ambapo mtetezi wa haki za kibinadamu akielezea matukio yaliyomtokea kule Tanzania akiwa exile ama detention, wakati alikuwa ameshikwa.
Sasa translate wewe. Ndio nangoja useme na Kiswahili.
Hii inaudhi bana, na sio sawa. Na serikali imenyamaza tu. Utasikia wabunge wengine wanasema ilikuwa afanywe hivyo.
Na watasema. Sisi, mimi Kenya nawaomba kama chaji, kama youthman wa kawaida. Tanzania na Kenya sisi ni mabradhe. Sisi ni mabradhe. Chukua hizo bongo music mkitoa, kina nani watasikiza?
Bwana. Si ni wamoja. Si ndio hapo?
Na sisi ndio tunasikiza Kiswahili. Hizo mabongo sisi ndio tusikiza wadau, wacheni tuwapange. Trend zikitokea Kenya sisi ndio matrend set. Sasa tukikata kuset trend, mtakuwa mna discuss nini huko bongo? Mtakuwa mna discuss nini?
Mimi
Kuanzia leo tumewacha tuta trend.
hata nimeudhika na hii story bro.
Hata tutaingia online tuone watu wa bongo mtaingia wapi?
Hata nimeudhika.
Ai, Robo Shombotola Warastafao.
Hata nimeudhika na hii story kabisa. Nimekasirika kabisa. Mpaka ile time serikali itazungumza, ndoro yangu itatulia.
Mimi nataka huyo mtu alipaka Boni Samli kwa rectum. Huyo mtu alipaka Boni Samli kwa rectum. Nisiambiwe hata ni nani, nitumiwe tu passport photo yake. Mimi ndamalizana naye. Kabaridi.